Bana mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio, karibu sana. Leo ikiwa ni Jumatatu Agosti 10. Mambo mengi yametokea kuanzia jana juzi, lakini hiyo ni roundup ya weekend nzima ambapo kumekuwa na matukio makubwa sana kwenye soka. Mimi ni Albogasti Mialuko, niko na mtaalamu wa soka Ibrahim Kasuga hapa kutoka EastAfricaRadio na East Africa TV. Tutapiga naye story tofauti tofauti kuhusiana na yale mambo ambayo yametokea, hususan kubwa ni usajili wa Morrison kwenda Simba na baadaye ikashuhudiwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingiza yeye akiondoka katika klabu hiyo, na baadaye picha kuzagaa mtandaoni kwamba amesaini upande wa pili wa Yanga, taarifa ambayo bado haijawekwa bayana kama ni kweli. Ibrahim, mambo Uko fresh?
Yes, shwari. Fresh kabisa.
Bana, transfer ya Morrison kutoka Yanga anakwenda Simba ilihitajika kwa upande wa Simba?
Unaweza ukasema kwa mahitaji ya moja kwa moja kwa namna ambavyo klabu ya Simba wanapozungumza juu ya mipango yao, kwa maana kwamba wanataka kuwa na kikosi ambacho ni shindani na kina wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza katika level ya soka la Afrika kwa upande wa ngazi ya vilabu, kwa maana kwamba kwa upande wa klabu bingwa tunajua kwenye quality ya wachezaji kiasi fulani kuna quality ambayo kwenye kikosi cha Simba ina miss, kwa maana kwamba wachezaji wale ambao wanaweza kucheza kwenye level ile ambayo tunaiamini, na kwa material ambayo Bernard Morrison ameonekana, kwa maana kwamba ule ubora wake na ile individual brilliance, tunaamini kabisa ni mchezaji ambaye Simba kimahitaji wanaweza wakawa wanamhitaji kutokana na quality ile ambayo anayo, isipokuwa hofu na maswali ya watu wengi ni juu ya tabia au nidhamu ambayo anayo Bernard Morrison, kwa sababu watu wanaweza kusema je, ni mahitaji ya kocha au ni mahitaji ya viongozi? Hatukatai, sometimes kuna wachezaji ambao huwa wanasajiliwa kulingana na project ya team, kwa maana kwamba viongozi kama viongozi, kutokana na project ambayo wanayo, wanaamini kabisa kwamba kuna addition ya mchezaji fulani tukifanya kwenye kikosi inaweza ikasaidia project yetu kuweza kumove on. Kwa hiyo tusikalili, sio kila usajili ambao unafanyika ndani ya club ni lazima ufanywe na kocha, kwa maana kwamba kocha kupendekeza. Naweza kupa mfano, kuna baadhi ya wachezaji, mfano kama kwenye timu kama tuchukue mfano timu kama ya Chelsea, kuna wachezaji ambao walisajiliwa pasipo na plan za mwalimu, mfano watu kama kina Kevin De Bruyne, si ndio?
Ndio. Yeah.
Watu kama kina Michy Batshuayi, wale walikuwa wanasajiliwa kutokana na plan ya club kulingana na project ambayo wanayo.
Ndio.
Kwa hiyo kocha akishafika pale, kwa sababu anakuta tayari timu ina mpango kazi wake. Kwa hiyo kwenye kufollow ataambiwa kabisa kwamba bwana, kuna mchezaji huyu, kuna mchezaji huyu, hawa wapo hapo kwa sababu malengo yetu ni haya na haya na haya.
Ndio.
Ni kama mfano interview ambayo alifanyiwa Unai Emery wakati anapewa kikosi cha Arsenal, aliambiwa academy yetu ile pale, hem, tuambie utatufanyia nini kutoka kule.
Yeah.
Akawaahidi kwamba nitawapa nafasi vijana wengi sana kuja kwenye kikosi cha kwanza, na kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwapa nafasi na wakaonekana. Kwa hiyo kwa upande wa Bernard Morrison, inawezekana isiwe ripoti ya kocha Sven Vandenbroeck ndiyo ambayo imesema namhitaji Morrison, lakini inawezekana kuna engo ambayo viongozi wanaamini kwamba kwenye project yetu na kwa mahitaji yetu quality ya mchezaji kama Bernard Morrison tunamhitaji kwenye squad, isipokuwa mapungufu ambayo anayo Bernard Morrison ya nje ya uwanja, hasa yeye binafsi kwenye eneo zima la nidhamu, ndilo eneo ambalo linatengeneza hofu. Na je, mchezaji huyu anaweza akatengeneza mazingira gani pindi ambapo ataingia ndani ya kikosi cha Simba? Je, anaweza akaenda kuvunja amani ndani ya kikosi au anaweza akaenda kutulia? Kwa sababu nakwambia kitu kimoja, kuna eneo ambalo tunaamini kwa nafasi moja au nyingine, Bernard Morrison pale ndani ya klabu ya Yanga kuna vitu ambavyo anavifanya kwa sababu anaamini yeye ndio star ndani ya timu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yaani akikosekana unaona kabisa watu wanamlilia, sio mashabiki mpaka viongozi.
Yeah. Ndio.
Hivyo kuna engo ambayo inawezekana ana act kama vile ambavyo alikuwa ana act kwa sababu anajua yeye ni star. Kwa sababu kama mchezaji hayupo mazoezini kwa wiki mbili, alafu inatokea anaenda kwenye game kubwa, mchezaji anarudishwa kwenye kikosi. Kama unakumbuka ile safari ya kwenda kanda ya Ziwa, akapewa tiketi ya ndege, kaenda kule Kagera, Bukoba kule, kacheza game na Kagera Sugar, yani zile VIP treatment, licha ya kwamba ameonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu.
Yes. Ndio. Yaani zile VIP treatment zile. Yeah. Kwa nidhamu.
Kwa hiyo inawezekana ndani ya Yanga alikuwa anatamba vile kwa sababu yeye ni star na anajua kabisa chochote atakachokifanya hawezi kunifanya kitu. Tunaenda ndani ya Simba. Je, ndani ya Simba ni mchezaji gani ambaye tunasema ni superstar, kwa maana kwamba ndiyo nembo ya Simba? Je, Bernard Morrison akienda anaweza kwenda kumshusha huyo mtu?
Ndio.
Simba ina mastaa wangapi? Bernard Morrison akifika pale atakuwa mfalme? Unakuja kukuta inawezekana akiingia ndani ya Simba asiwaletee jeuri, kwa sababu akifika pale yeye atakuwa sio star, itabidi apambane kwanza ili aweze kuwini mioyo ya mashabiki, mioyo ya viongozi, na hata mioyo ya wachezaji wenzake kwamba bwana, the guy is a star.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hapa labda ndo kama tabia zake tunaweza tukaanza kuziona, lakini kwa sasa kwa tabia ambayo kaionyesha Yanga, unafikiri akaenda kuionyesha Simba, anaweza akakaa bench and still team bado ikaendelea kupata matokeo.
Yeah. Ikaendelea.
Kuna muda Yanga walikuwa wanamnyenyekea kwa sababu walikuwa wanajua Morrison akiwepo timu itapata matokeo.
Matokeo.
Ndakupa tena mfano mwingine, Ibrahim Ajibu.
Ndio. Yes.
Kuna kipindi Mwinyi Zahera kutokana na utovu wa nidhamu aliamua kumtia Ibrahim Ajibu bench kwa sababu okay, the guy is a star, tunamhitaji kwenye timu kwa sababu akiwepo timu inapata matokeo.
Yeah. Matokeo.
Mashabiki wanasema kwa nini kocha amchezeshi, kwa nini kocha ampi nafasi? Mashabiki walikuwa wanalalamika vile kwa sababu kulikuwa hakuna kama Ajibu kwenye kikosi.
Okay.
Sasa saa hizi pia hapa katikati kulikuwa hakuna kama Bernard Morrison Yanga, ndio maana akawa anafanya anavyotaka yeye.
Morrison.
Leo hii Ibrahim Ajibu, mara ya mwisho umesikia kesi ya utovu wa nidhamu ya Ajibu ndani ya Simba lini?
Hapana.
Hatujasikia.
Ndio.
Haruna Niyonzima alikuwa akienda kwao anachelewa kurudi wakati yupo Yanga.
Ndio.
Alisaliishi Simba.
Yes.
Hizo kesi zilikuwepo?
Hapana.
Zilikuwa hakuna. Kwa hiyo sometimes inawezekana uongozi wa Simba wa Yanga ulikuwa hausimamii ile misingi ya nidhamu na kwenye treatment ya wachezaji. Kama mchezaji mmoja unampa VIP treatment, afu hao wengine unawatreat kawaida.
Yes.
Wakati ukienda Simba unaona kuna kundi kubwa la wachezaji wote wanakuwa treated kwenye level ile ile sawa.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo Bernard Morrison inawezekana akaenda upande wa Simba, mazingira ambayo atayakuta kule yatamfanya awe atulie na awe mtulivu kulingana pia na misimamo ya viongozi, lakini pia yeye kutokuwa mchezaji wa moja kwa moja ambaye anaibeba timu. Kuna Chama, kuna Luis Miquissone, kuna John Bocco, kuna Meddie Kagere. Ukienda kwa mashabiki wa Simba ukiwataja hawa wote, kila mchezaji ana umuhimu wake na hakuna ambaye ni star zaidi ya mwenzie.
Yeah.
Kuna muda Chama alikuwa anakaa benchi, Kagere saizi top scorer mabao 29 msimu huu amechangia assist 7 mabao 22.
Yeah. Ndio.
Kuna muda anakaa kwenye benchi na timu inapata matokeo.
Matokeo.
Kwa hiyo binafsi yangu alikuwa anatamba kama vile ambavyo anatamba Yanga, kwa sababu yeye ndo alikuwa anajiona kidume, pasipo yeye watu wanamlilia kabisa. Lakini pia tusisahau kilichotokea South Africa, kilichomfanya ashindwe kuishi muda mrefu Rwanda, kilichomfanya ashindwe kuishi muda mrefu Congo. Haya mambo yote, of course sana sana Congo, not Rwanda, kule Congo na South Africa.
Ndio.
Tusisahau, turudi nyuma tuangalie nje ya uwanja huu ni mchezaji wa aina gani. Inawezekana mimi nimezungumza zaidi mazingira ambayo alikuwa Yanga, lakini historia bado imebeba kwenye hayo mataifa mengine ambayo pia alipita. Kwa hiyo in terms of ubora na quality ndani ya Simba ni wamelamba dume kwa ubora wake, lakini kwenye eneo la nidhamu na tabia zake kwa ujumla ni mchezaji ambaye yupo kwenye question mark.
Ndio. Sawa, huo ni uchambuzi kutoka kwa mtaalamu Ibrahim Kasuga kuhusiana na transfer ya Bernard Morrison kutoka Yanga kwenda Simba. Bado ina makando kando, huenda maamuzi ya kamati ya nidhamu ya TFF itatoa maamuzi sahihi kuhusiana na swala hilo la Morrison kutoka Yanga na kwenda Simba, lakini yote kwa yote tayari Simba wameshamtangaza kama mchezaji wao.